Moja kati ya wachezaji ambao umuhimu wake ni mkubwa, na kupotea kwa Zimbwe inaweza ika hit different kwa Simba kwa sababu hawajapoteza tu mchezaji wa kawaida kwenye kikosi, mchezaji ambaye mara kadhaa amewahi kuletewa wachezaji wengine na wakashindwa kuchukua nafasi yake.
Mpoteza nahodha.
Nazungumzia kama kumbukumbu yangu iko sawa, nazungumzia mchezaji ambaye kashawahi kuchukua tu mchezaji bora wa msimu.
Yeah.
Si ni sawa? Kwa hiyo unaelewa kabisa hapo unamzungumzia mchezaji wa aina gani. Yanga kumchukua Zimbwe sio kwa sababu tu ni Zimbwe, lakini pia inaimarisha ushindani katika nafasi ya upande wa kushoto. Nasri alikuwa anatoa takwimu za Boka na Zimbwe kwa msimu uliopita, lakini hiyo ndo afya ya ushindani itakavyokuwa. Sasa hivi Boka anajua nimeletewa mtu ambaye kwa mwaka jana alinizidi namba, aidha tu hata kwa hiyo moja, lakini amenizidi hiyo namba.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna healthy competition baina ya wao wawili ambayo itakuwepo hapo sasa hivi. Hii ni kama wakati ule ambao Yanga alimpoteza Gadiel Michael kwenda Simba.
Yeah.
Na sio tu kwamba inaimarisha ushindani katika kikosi cha Yanga kwenye nafasi ya kushoto, lakini at some point imetengeneza pengo kwenye upande wa kushoto kwa Simba.
Inabomoa.